Life no balance. Dear Kenyans, you guys know I just came to Kenya and I'm still practicing my Swahili. So, but I have my brother here, Majo, who wants to teach me Swahili.
Of course, I got you now.
It is good to have somebody. That's why I have you.
I know. I'm here for you.
So, Majo, if I see a beautiful guy I love in this Kenya now, and I want her to follow me, how do I say, baby girl, you are beautiful, I love you?
Aha. That's very simple. You say, Mimi, ntakudinya toto.
Mimi, ntakujinya Toto. Hey! Mimi, nitakujinya Mimi.
Ntakudinya toto.
Hello, fine girl. How are you doing?
I'm good.
My name is Nakritimana.
Yeah.
I must confess, Mimi, nakutidinya toto.
Are you mad?
What is Mimi? Nakuchinya toto.
I like you. Mimi naku. What did you do?
Mimi akuja toto.
Mimi naku.
Mimi nakuja. This life, no balance. Those of you telling me not to come to Kenya, Nakritimana, don't come to Kenya. Oh. Kenyans don't like you. Don't come to Kenya. Oh. Kenyans will fight you. I am finally in Kenya. I am finally in Kenya. Guess what? Kenyans don't hate me. Kenyans came to the airport to welcome me. They came to welcome me as if I'm a king. They even brought flowers.
Hey, baby, here you go.
Oh, thank you, my dear. They brought flowers to come and welcome me. You can see the flowers they brought. You can see different colors, pink, yellow. God bless you, my dear. Thank you. What's your name?
Anyet.
Anya.
Anyet.
Anya, wait.
Anyet.
Your name is Anyet.
Yes.
Anya.
Anyet.
Okay, that's her name. Is that a Kenyan name, Nabi? Is a Kenyan name?
No.
It's not a Kenyan.
Mm-hmm.
You are just here.
Yeah.
Don't worry about the name. I'm happy because Kenyan people love me and they have welcomed me in Kenya. These people here, they celebrated me. They even want to sing lullaby for me. I say, no, don't do that. They were singing, baby shark, do, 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 do. I say, it's okay, I'm not a baby. Oh, you can see they gave me security. Kenyans gave me security. Security, smile for me, smile for me, smile. Oh, yeah, don't smile. Security, don't smile. Eh? I want you guys to carry me the way you carried me from the airport. The way you guys carried me from the airport, oh. Carry me like that. They have carried me in Kenya, oh. You guys can see they have carried me in Kenya, oh. They have carried me, oh. Rwanda people help me.
Hey. Yaani sitaki kuamini kama Wakenya wako sambamba na Watanganyika kuliko Wazanzibari. Hey. Jamani. Yaani Wakenya wako sambamba na Watanganyika kuliko Wazanzibari. Eh? Wakenya mbarikiwe jamani. Mbarikiwe ndugu zangu. Asanteni sana kuwa sambamba na sisi. Kikulacho kiko miguuni mwako. Nimeamini. Asanteni Wakenya. Yaani natamani huu muungano tukiungana na Wakenya kuliko kuungana na hawa jamaa. Asanteni sana. Wakenya wataki mbambamba. Wakenya wataki mchezo. See. Asanteni Wakenya.
Halo dokta.
Wewe dokta nini? Wakati nakuandikia dozi nilikwambiaje?
Ulisema nisiguse pombe.
Sasa hapo ba unafanya nini?
Kumbe umeniona. Mimi nipo tu hapa.
Upo upo nini? Mbona mezani kuna chupa ya bia?
Ipo ila sijaigusa.
Hujaigusa kati nimekuona na mumunya mdomo kabisa.
Aha. Na mumunya mdomo. Si nimekunywa, wewe ulisema nisiguse.
Haya nilikwambia usiiguse. Sasa hiyo bia umekunywaje bila kuigusa?
Si nimetumia mlija au haujauona?
Side, lengo.
Nisha usinywe pombe.
Ungesema sasa. Walisema nisiguse, sio nisinywe.
We mgonjwa utanisumbua wewe.
Wewe acha uvivu. Si kazi yako kutibu watu au?
Hata kama ndo kazi yangu sasa.
Mwana uvivu tu kutibu watu.
Haro. Landlord, habari yako mabo?
Mzuri mzuri.
Ni Njuguna Joseph hapa, Mkenya wa kawaida, mtoto wa Ikajo Kang'ethe Ukago anaitwa Njoroge na waliachana na Shago nikiwa class 4. Bwana Landlord, mali imefika bwana, itabidi umeanza kujitegemea bwana. Kila mtu ajitegemee landlord. Kila mtu ajitegemee. Hii tabia ya kunitegemea kila mwisho wa mwezi ni mimi tu unategemea, huoni hata mimi ni kijana mdogo landlord bwana.
Kijana unaishi kwangu?
Yes, naishi kwa nyumba zako. Kwani hauna kazi ingine? Yaani kila mwisho wa mwezi ni lazima unitumie message, ni mimi unategemea landlord? Hapana. Mali imefika na hii uchumi ya one time, kila mtu ajitegemee landlord bwana.
Kijana mjinga, jinga kabisa. Jinga kabisa.
Sasa mjinga aje landlord? Kukuambia ujitegemee ni kukuwa mjinga. Jitegemee tafadhali. Tafuta kazi.
Unaishi kwangu? Si unaishi kwangu?
Naishi kwako.
Sasa nani anategemea mwingine?
Si wewe ndio unajitegemea, si nyumba yako ndio iko mahali vitu zangu ziko. Si ukuje utoe nyumba yako mahali vitu zangu ziko basi.
Mtoto mjinga kabisa. Wewe kukata kwangu. Jinga kabisa wewe. Nguruwe wewe.
Sasa landlord unaniita nguruwe na nakwambia tu ujitegemee. Unajua sasa kwa mfano nikienda Sayuni utakuwa unategemea nani?
Kwanza hama hama hama. Unaishi kwa nyumba gani? Hama hama. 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 Sasa sitaki kwangu. Hama.
Hapana landlord bwana. Anza kujitegemea, tafuta kazi ingine. Hii tabia ya kutegemea kijana mdogo kama mimi na tuko Nairobi sote hainipendezi.
Hama. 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 Sitaki kwangu. Sitaki shetani kama wewe kwangu.
Sasa shetani tena landlord jamani.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation. Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu.
We Kimwaga,
Niambie Side kama Side.
eti huku kuna tetesi zimezagaa zinasema eti wewe umefariki. Eti ni kweli umefariki?
Sasa Side, ningekuwaje naongea na wewe kama ni hivyo?
Wewe jibu swali lisemwalo lipo ujue.
Haya, sasa nikuulize swali. Kwani hapo unaongea na nani?
Si marehemu mtuhumiwa. Amekata. Huyu haukafariki, ananificha. Itakuwa ananificha huyu. Ngoja niende mochwari mwenyewe sasa nikahakikishe malize ubishi.
We've got some breaking news from Uganda now. President Yoweri Museveni says that the Indian Ocean belongs to him. Indian Ocean is Yoweri Museveni's ocean. He is entitled to it, and people should take care because there might be wars in future because that Indian Ocean belongs to him. It does not belong to anybody else. The Indian Ocean belongs to President Yoweri Museveni, and he wants that ocean to build his own navy, yeah, and do his own exports. So hataki maneno za railway na sijui nini ya.
Sasa hizi shosti, nasemaje? Watanzania, malizeni kupona. Bifu lipo pale pale, tunaliendeleza ndugu.
Msidhani sasa hivi jamani, poleni poleni, tumesahau, hatujasahau, bifu linarudi pale pale ndugu. Tuna pale tulipo achia ndo tunaendelea na bifu letu. Sasa hivi tunawapa tu pole. Sisi na nyinyi ni ndugu wa kufatana, tunapigana tukipendana ndugu, sijui nani. Sasa hivi tunapendana, lakini msijichanganye mkadhani tumesahau bifu letu liko pale pale, tuna mwendelezo wetu, yani tumemaki tulipoachia hilo bifu, vita tulivyoviachia hapa mtandaoni. Mkipona tu ndugu, nani mpone haraka, tunawaombea huku tulipo, maana tunataka huo ugomvi. Mnataka ugomvi tuupeleke wapi? Mmetuachia ugomvi katikati, tunaubeba tunaupeleka wapi? Hatuwezi kuwapelekea wa Uganda. Uganda jamani, Uganda wanaongea Kizungu, wanatamka kila herufi katika Kizungu. Hao bwana watatuchelewesha, tunawataka nyinyi sasa ni mpone haraka, tunaombea sana. Msidhani eti tunaombea hao sijui nini, tunaombea mpone mioyo haraka haraka, mrudi tuendeleze bifu tulipoliachia, tunaliendeleza hapo hapo. Kwa hivyo jamani, nyoyo zenu zitayarisheni, maana mkimaliza tu kuomboleza, na naombea mpone moyo haraka haraka haraka, maana jazba tunaipeleka wapi? Hii jazba mnataka tukae nayo hadi lini? Pia sisi tulipatikana na jaba tukapona tukarudia bifu. Sasa nyinyi mpone turudie bifu pale pale. Huu ndugu nakwambia tunapigana tukipendana ndo ndugu wa kufuatana huu. Sasa sijui mkubwa ni nani, sijui mkubwa ni sisi. Nyinyi ndo wadogo ama nyinyi ndo wakubwa, sisi ni wadogo. Lakini mkae mkijua tuko pale pale, tunarudi ndugu hapa kwenye uwanja. Sasa maombi yetu kwenu, mpone haraka, maana jazba tunalo, hasira tunazo, mnataka tuzipeleke wapi wa Kenya? Na nyinyi ndiyo watu wetu wa hapa hapa hapa, kila kukicha sisi na nyinyi tuko hapa. Kwa hivyo.
Wakenya, nyinyi ni watu wazuri sana. Clap for yourselves. Jipigieni makofi. Watanzania hawajakuwa marafiki zetu sana. Tumetukanana nao sana kwa mtandao na nyote mnajua hivyo. Lakini walipopatikana na shida, Wakenya tumepiga pressure kwa mtandao mpaka sasa yule mama anaitisha talks na opposition. So the only problem is anataka kuongea na nani wakati karibu kila mtu kwa opposition amefungwa. Sasa sijui anataka kuongea na nani. Lakini ile pressure Wakenya wamepiga kwa mtandao. Mazee Wakenya, you guys, Wakenya nyinyi ni marafiki. You guys are friends indeed. Eh? You guys are friends. Nyinyi ni marafiki. Wakati mtu ako kwa dhiki, you guys present yourselves. Ile pressure mmepiga kwa mtandao.
Sasa Ruto kufe kibahati mbaya yenye najua iwezi fanyika. Hata sasa hii mimi niangalie TV breaking news. A deputy president amekuwa president. Ati Muriega regi. Muriega. Muriega regi. My friend, tuache uongo. Tuache uongo bwana. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya, William Samoei Ruto, nataka nikuombe ombi moja. 2027, kama ulikuwa unapenda Ruto, kama ulikuwa unapenda Raila kweli, weka picha ya Raila kwa debe. Weka picha ya Raila tena ushinde Raila. Tukuje tena na handshake. Mimi ndio nikusalimie. Hata mimi pia nikuwe minister. Na mimi kama unanipea kazi, nipee tu hii side ya polisi, polisi hii ya rungu rungu hii. Hapo ndio naweza manage. Na umake sure ukiniweka hapo kwa polisi, hapo mahali umeweka Raymond Omolo. Rungu za polisi unitolee Congo Forest, zile hazivunjiki. Zile ikipiga mkongo ya mtu haiwezi vunjika. Tear gas unitolee India. Ile inauma kabisa. Tear gas ya nikisimama hapa nikiruza Githurai 45, watu wote wanaingia Murang'a. Hiyo ndio tear gas nataka. Mimi hii tear gas ya China letea tu Wajaluo na Waluhya.
Samia Suluhu, education background has economics. And I want to tell you why it's relevant. Economics, mark the word, underline it, economics. Let's first of all be factual based, right? We want to do facts. Let's see. What is Samia Suluhu degree about? Between 1992 and 1994, she attended the University of Manchester and earned a postgraduate diploma in economics. Fact. So she studied economics.
As her first degree, economics. If I'm not wrong, whatever. She has an economics background. Some people might think that she read some high-end historical, political, and dictatorship kind of conspiracy books and whatever, right? That she had read something to do with Russian politics. And no. Samia Suluhu simply used economics to do what Museveni is still dreaming about. What all other head of states in Africa are dreaming about. They have read all, they have even read Mein Kampf, which is a book written by Adolf Hitler, to understand how can you control and exclude and exterminate people. There's so many books written by KGB, the Russian Secret Service, about how to control people. Books written by what is this? What was this dictator in China? Zhongdeng, something like that. I mean, Samia Suluhu has never read, first of all, she has no interest in reading English books. So Samia Suluhu has not read any of these books. A lot of people think that she read somewhere. Let me tell you what Samia Suluhu actually did. She studied economics, and I think she was very good in economics, and she brought economics into politics. Not the way you think in development. She did not bring economics in developing the country economically. She brought economics into politics. Here's the proof. I see what economics call monopoly of power. The monopoly of power is the ability of a single firm to control prices and output in a market without effective competition. Rings a bell? Rings a bell? It is often demonstrated by a high market share combined with barriers to entry that prevent other firms from competing.
Ama nyinyi viongozi mnataka mwanze kuchapwa pia kama wale viongozi wa Nepal? We, mliona vile viongozi wa Nepal walifanyiwa hivyo, viongozi wa Kenya pia wanataka kufanyiwa hivyo, ama na wa Tanzania na wa Uganda pia.